Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye sisi katuwezesha kuwa na afya. Lazima tumshukuru kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, muumba mbingu na ardhi. Kama unavyoona, mimi huwa ninakuja porini, pia ninakuja kukuletea masomo, pia nakuja kukuletea mada mbalimbali zinazohusiana na masuala ya tiba. Basi kwa uwezo ambaye Mwenyezi Mungu kanibariki, sipendi kuwa mchoyo. Ninapenda niwafundishe thawabu ili muweze kupata faida itakayokusaidia wewe, ndugu zako na jamii yako kwa ujumla. Mbele yetu hapa, huu ni mti, lakini unauona kama maua. Yapo mengi hapa, kama huu unakuonyesha mdogo. Sasa yapo mengi haya hapa, kama unavyoyaona, unaweza ukayaona ukayajua mnahitaje kikwenu au mnaita namna gani, kwa sababu dawa kama hizi ni dawa zenye faida nyingi, kwa sababu ukifundishwa unapata faida na inakusaidia. Kwanza nakupa faida ya mti huu. Wengine wanauita kwa jina la gula. Sasa majina yanatofautiana katika lugha yanatofautiana. Basi pia na wewe unaweza ukauona katika picha hii na ukaweza kujua wewe unauita namna gani au nyewe mnauita namna gani. Mimi nataka nikupe faida kwa sababu unapoangalia mtazamaji unauona vizuri kwa umakini. Mti huu unapouona ndugu yangu, ukiuchukua kama wewe ni mwanaume unasema bwana, mimi nasumbuka na nguvu za kiume, mzee wangu hafanyi kazi vizuri, mzee wangu ana udhaifu vibaya, sijui yukoje. Sasa njoo katika mti huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, fika, chimba vizuri mizizi yake, katakata vipande vizuri, chukua mti huu utakao kuwa umeuchimba, basi vile vipande vioshe vizuri na maji kuondoa ule uchafu. Ukishaosha vizuri, basi chukua dawa yako hiyo, ingiza kwenye sufuria, uweke kwenye sufuria kidogo ichemke vizuri. Sasa dawa yako utakuwa unatumia kunywa asubuhi na jioni. Pia ukitaka upate nguvu za ajabu ambazo hujawahi kuona, chukua mti huu, chukua na karanga mbichi, changanya hiyo dawa. Ukiwa na hiyo dawa changanya na karanga, yaani unakunywa dawa ukiwa unakula na karanga. Pia uwe na umetafuta na mti mmoja unaitwa mlonge, basi tafuna na mlonge kidogo, kunywa. Inakwambia siku hiyo itakuwa ni moto kuongeza moto, au unaweza kuongeza njugu mangwa. Basi nakwambia ndugu yangu, mti ni hatari sana, unaongeza nguvu za hali ya juu. Wewe itumie, alafu utaona matokeo yake. Pia kwa wanawake ambao mirija yao imeziba ya uzazi, uzazi umezibika, anakuwa ni mtu anasumbuka, mirija yake imeziba, basi nakushauri tumia mti huu. Unachukua majani yake na maua yake kwa ujumla, unachemsha, unatumia kunywa asubuhi na jioni. Basi nakwambia hali yako itarudi vizuri na nguvu ya kupata mtoto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakujalia. Pia ujue ndugu yangu, kama wewe umechezewa uchawi, huwezi ukatumia dawa hii bila kufunguliwa. Lazima ufunguliwe katika utaratibu maalum. Ukishafunguliwa sasa ndio unapewa dawa inashika. Kuna watu wanapewa dawa za uzazi hazifanyi kazi. Kuna watu wanatibiwa magonjwa hayaishi. Mfano mtu ana kifafa, mfano mtu ana matatizo yanamsumbua katika mwili wake, lakini amejaribu kutumia dawa za hospitali hamna, amejaribu kutumia dawa za wataalamu baadhi hamna, bado hali ni ile ile. Basi wewe ujue umefungwa kichawi. Sasa kuna njia za kukufungua kichawi ambavyo kuna vitu natakiwa uvifanye na vichanganywe na dawa ili ufunguliwe kuchawi, ili upewe dawa iweze kushika. Lakini bila kufunguliwa hizo ndagu zitoke katika mwili wako, unaweza ukatumia dawa na dawa bila kupata mafanikio katika mwili wako, kwa sababu kuna elimu nyingi namna ya kumfungua mtu aliyefungwa. Hata kwenye masuala ya biashara kuna watu wanafungwa, hata kwenye masuala ya kazi kuna watu wanafungwa. Sasa wewe ndugu yangu utazidi kuoga dawa, utazidi kufanya dawa kila kukicha, lakini hali ni ile ile, haibadiliki wala huoni matokeo. Matokeo yanakuja siku mbili yanakatika. Mimi nina dawa, wewe kama unatengenezwa dawa hazifanyi kazi, kama biashara unatengenezwa ndani ya siku muda kidogo, ile dawa tena iendelee. Kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia, ipo dawa maalum ya kukutengenezea ili masuala yako yasiharibike na yakao mazuri kama ulivyokuwa unatarajia, ambao Mwenyezi Mungu amenijalia. Basi nikiwa na elimu nzuri lazima nikujuze Ili ukiwa na shida kama hiyo uweze kuniona au kuwasiliana na mimi au kufika ofisini kwangu ili niweze kukutibia vizuri na kuweza kuondoshea tatizo lako. Hata kama uko mbali, wewe fanya mawasiliano na mimi na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa namba zangu za simu 07 45 38 alafu 28 alafu 90. Unaweza ukanipata WhatsApp kwa namba ya kujumlisha 255 745 38 alafu 28 90. Hizi ni namba zangu za WhatsApp za Dr. Sharifu. Pia unaweza ukanipata katika Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu, ukapata namba zangu za simu na masomo mengi ninayofundisha kupitia ukurasa huu kwa muda mrefu. Pia unaweza ukanipata imo kama ninavyokuelezea, basi na ukapata elimu itakayokusaidia katika maisha yako. Mimi ninachoomba Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kufuatilia na kusubscribe na muendelee kushare na kumjulisha ndugu yako, rafiki yako mwenye matatizo mbalimbali yanayomhangaisha katika maisha yake. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.